Mzee Azim, hongereni kwa mchezo hii leo na matokeo kwa ujumla wake.
Asante sana, tunamshukuru Mungu kutujalia ushindi mzuri na kutujalia mpira mzuri. Kwa hiyo tunamshukuru.
Hii ina maana gani ndani ya kikosi cha Simba kwa kile ambacho kimetokea hii leo baada ya kupoteza michuano ya kimataifa, lakini hii leo ni kama morali imerudi na kupata matokeo ndani ya kiwanja cha Jenerali Isamuhyo?
Zile mechi mbili tulipoteza, sio kwamba kulikuwa hakuna morali, wachezaji walijituma, lakini nasema tu kulikuwa sio siku zetu zote mbili, kwamba mpira hapa tulicheza, lakini sio tu mchezaji mmoja alikosa, kuna wachezaji wawili watatu walikosa. Kwa hiyo niliona kama sio siku, na kule vile vile mliangalia kwamba tulicheza mpira mzuri, lakini bahati haikuwa yetu. Kwa hiyo tumeamua kabla ya kurudi kwenye mashindano ya kimataifa, tutamchinja ngamia, tutoe kafara ili tuache kosa kosa ambayo wachezaji wanakosa.
Mnajivunia kiasi gani kuwa na kocha Matola?
Mimi binafsi nimefurahi sana, na labda mtakuwa nakumbuka akili yangu miaka miwili. Shida ya Watanzania, hatutaki kuamini Watanzania wenzetu. Kila siku tunamtaka mgeni aje atutawale. Hiyo ni akili potofu, hiyo ni akili ya kikoloni kwamba mtu wa nje ndio aje tuongoze. Mimi nakataa, nasema tunao walimu wazuri, wachezaji wazuri ambayo wanaweza wakafundisha na wakacheza mpira mzuri.
Na pengine amejibu maswali mengi ambayo wengi walikuwa wakijiuliza kwa baada ya kuachwa kwa meneja Dimitar Pantev kwa kile ambacho amekionyesha hii leo Selemani Matola.
Unajua, kulikuwa na mtu leo akaniuliza kwa nini Matola akiachiwa timu anacheza vizuri, na wakati kukiwa na kocha mgeni timu labda Matola ana sabotage. Lakini si kweli. Matola wakati akiwa assistant coach hapewi nafasi ya kuchagua wachezaji. Sasa leo alikuwa huru, anaweza akamchezesha mtu yote ambaye anataka. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo ameshakaa na wachezaji kwa miaka 10, hao makocha wakija wanakaa miezi 6, zaidi zaidi anakaa mwaka mmoja. Kwa Matola amekaa na wachezaji karibu wote, wengine kwa muda mrefu, wengine kwa muda mfupi ambao wamekuja wageni, lakini anajua namna ya kuongea na wachezaji na namna ya kuwafundisha. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwamba anafahamu na anauelewa namna ya kufundisha.
Kwa kumalizia, matarajio yako ni yepi kwa namna moja ama nyingine? Kwa kumalizia, matarajio yako ni yepi sasa baada ya
Inshallah tutapambana. Kuna timu ambazo wanajituma sana, na ileweke wazi kwamba sio Tanzania, pote duniani timu yule ambaye anapokuwa juu, basi timu ndogo wanakazania kumfunga. Ile timu ndogo haitafuti ubingwa, wakati timu kubwa huwa inatafuta ubingwa. Lakini wao wakishamfunga Simba au timu kubwa, basi furaha yao ndio tumemwangusha kigogo, lakini hawana nia ya kuchukua. Kwa hiyo mechi zinakuwa ngumu kutokana na hilo, lakini hiyo ndio ubinadamu tulivyo. Kwa hiyo safari bado ni ndefu, tutaangalia namna ya kufika huko.
Nikushukuru sana mzee.
Asante sana.